Nimemwambia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, watu wote kwenye mkoa wetu na nchi yetu hii ambao hawataki kupeleka watoto shule watafutwe mahali walipo, watoto wale waende shule. Na kama mzazi hataki, serikali chukua hatua ya kuhakikisha kwamba yule mzazi anaruhusu mtoto anakwenda shule. Haina maana yoyote tunajenga madarasa halafu watoto wengine eti mtu anawahi kupokea mahali apandike ng'ombe mwana wako atolwe. Kwanza unamdhulumu mtu, mtoto mdogo, unamtafutia mkwilima, utamani na micha yalyo lashiko kwano kwa lyanda koyontora mape likashakashaka kalakakala lyanda kumwira niyo webekerere lyanda nkema kabili wakati nose ulekwa wiza hamwa kwale na twizokolo elikwelema nalyo kwano kwale katuraga bolandi kwengera dilo mpaka mente kana kena kakalo kulola kaita babu kanitwala hamwa bubi. Tuwapeleke shule. Tukiwapeleka shule tutajenga Bukombe ambayo ina uhakika kwa maendeleo kwa miaka mingi inayokuja, na tutakuwa na Bukombe iliyo nzuri zaidi. Tumejaliwa watoto. Mungu ametupa neema ya kupata watoto. Hawa watoto mnaowaona hapa, ili watufae, wakufae wewe nyumbani kwako, watufae na sisi kama jamii, walifae na taifa. Hakuna njia ya mkato zaidi ya kuwapeleka shule. Mheshimiwa Rais amefanya kila alilofanya. Analipa ada kuanzia kidato cha kwanza, darasa la kwanza, tena kuanzia chekechea mpaka darasa la 14 hakuna kulipa ada. Lakini utashangaa yuko mzazi anaacha kumpeleka mtoto wake shule kwa sababu anataka amsaidie kazi. Atakusaidia kazi leo, baada ya muda atatakiwa kuwa kwake, lakini utakuwa umemdhulumu haki yake ya msingi katika maisha yake. Ili mtu awe daktari, kwa mfano hapa tuna madaktari, mmeona tumesimamisha, kuna mainjinia hapa wa umeme, tuna mainjinia hapa wa barabara, tuna mkuu wa mkoa, tuna mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tuna mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tuna wataalamu wengi wako hapa, tuna madiwani. Ili nafasi hizo waweze kuzishika ni lazima wasome shule.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.